Haji Sunday Manara amempa maua yake waziri mpya wa michezo Dr. Ndumbaro ambaye ameteuliwa hivi majuzi, na utata uliibuka huko mtandaoni kwamba huyu waziri mpya wa michezo alishawahi kufungiwa miaka 7 kutojihusisha na soka ndani na nje ya nchi, lakini watu wakawa wanashangaa kwa nini amepata dhamana hiyo. Baadaye TFF wakatoa ufafanuzi wakisema kwamba 2017 Dr. Ndumbaro alishinda kesi yake. Haji Sunday Manara na yeye akiwa anatumikia adhabu yake ya kutojihusisha na soka ndani na nje ya nchi, amempa maua yake waziri huyu wa michezo kwa kuandika hivi: katika maisha chochote kinawezekana, na ukizingatia juu yetu binadamu tunaye muumba wetu mwenye nguvu kuu na mtawala pekee anayeamua hata kesho yetu iweje. Huwa anajitolea mfano mimi mwenyewe mtoto niliyekulia Uswahilini Kariakoo, sikuwahi kutegemea siku moja nitakuwa miongoni mwa watu wenye jina mashuhuri kwetu Tanzania na Afrika Mashariki. Sikuwahi kuwaza hata mara moja nitazunguka dunia na kusafiri ardhi ya Mungu kote ulimwenguni. Sikufikiria eti siku moja nitamiliki hata gari. Sikuwa najua kuwa siku nitaombwa picha nikipita kokote pale Tanzania. Dr. Ndumbaro amerudi katika spoti kama waziri. Ni utukufu wa Mungu tu. Usishangae hilo bro. Shangaa miaka michache nyuma ilibaki kidogo aondoke jumla kwenye football, mchezo anaushabikia mno. Mungu anashindwa nini na hii dunia? Atakalo huwa na ni kuni ya fakuni. Karibu sana mwanasheria mbobezi, utupe madini yako. Wana michezo tunakutakia kila laheri nyingi kwenye majukumu yako mapya. NB, nilichelewa kutoa salamu kozi. Afrika mnawahi sana hata kuamka, wakati sisi ndo tunalala huku Unyamwezini. Hii ni nukuu ya Haji Sunday Manara akimwagia maua yake waziri mpya wa michezo ambaye ilisemekana kwamba aliwahi kufungiwa miaka 7 kutojihusisha na soka ndani na nje ya nchi, lakini baadaye TFF wakatoa taarifa ya kusema kwamba hiyo kesi alishinda Dr. Ndumbaro. Na Haji Sunday Manara ambaye yeye anatumikia adhabu kwa hivi sasa ya kutojihusisha na soka ndani na nje ya nchi kwa kipindi cha miaka 2, ameshatumikia miezi yake kadhaa, anakaribia kumaliza mwaka hivi. Haji yeye amempa maua yake waziri mpya wa michezo. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.